Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI imeanza kufanya sensa ya kitaifa ya wanyamapori katika maeneo mbalimbali, lengo ikiwa ni kujua idadi ya wanyama waliopo, ambapo sensa hiyo inafanyika katika mfumo wa ikolojia 9, huku takriban bilioni 4 zikiwa zimetengwa na serikali katika zoezi hilo, ambapo imeelezwa zoezi hilo linafanyika kwa kutumia mifumo mbalimbali ikiwemo kutumia ndege kuanzia 3 hadi 6 ikitegemea na ikolojia husika. Mkurugenzi wa utafiti wa wanyamapori kutoka TAWIRI akizungumza na waandishi wa habari katika zoezi hilo linaloendelea katika ikolojia ya Tarangire Manyara kati ya mifumo 9 ya ikolojia, amesema kwamba serikali imetenga kiasi cha fedha katika kuhakikisha sensa hiyo inafanyika kwa kiwango kikubwa.
Kwa jina naitwa Dr. Julius Keyyu, ni mkurugenzi wa utafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania, TAWIRI. Tuko hapa katika hifadhi ya taifa ya Tarangire kuendelea na zoezi la sensa ya wanyamapori la nchi nzima. Na zoezi la sensa ya wanyamapori la nchi nzima lilianza mwaka jana mwezi wa 9, na hadi sasa tumeshakamilisha mifumo ikolojia mitano kati ya mifumo ikolojia 9 hapa nchini. Tulianza na Katavi Rukwa, tukaenda Ruaha Rungwa, tukaenda Nyerere Selous Mikumi, tukaenda mfumo ikolojia wa West Kilimanjaro Lake Natron, tukaenda Mkomazi. Na kwa hiyo mifumo ikolojia mitano kati ya 9 tumeshakamilisha zoezi hili, na kwa hiyo tumekamilisha karibu 65%. Tunazo njia mbalimbali za kuidadi wanyamapori au kufanya sensa, lakini kubwa tunayotumia ni matumizi ya ndege, kwa maana ya total count au SRF. Na kulingana na ukubwa wa mfumo ikolojia, idadi ya ndege inaweza ikabadilika kutoka 3 mpaka 6. Kwa hiyo kwa maeneo madogo, mfumo ikolojia mdogo kama wa Tarangire Manyara hapa tulipo, ndege 3 zinaweza zikatutosha. Lakini kwa mifumo ikolojia mikubwa kama Selous, Nyerere na Mikumi, tunapokuwa tumewezeshwa vizuri tunafika mpaka ndege 6, maana ni eneo kubwa. Na kwa hiyo tunatumia ndege ambazo zinakuwa zina watu ndani, ndege moja watu 4. Kwa hiyo zoezi hili ni gharama kwa sababu ya ndege, lakini vile vile na watu. Kuna mifumo ikolojia ambayo inabidi watu wakae zaidi ya siku 28, kwa hiyo gharama zinakuwa ni kubwa. Kwa sasa hivi sisi kama watafiti hapo TAWIRI tunajaribu kubuni mbinu ya kutumia ndege ambayo ina rubani lakini haina watu wale wa kuhesabu. Inaitwa OCC. Ndege ambayo itakuwa imefungwa kamera na inakuwa inapiga picha inapokuwa inatembea katika eneo lililohifadhiwa. Napiga picha na baadaye hizo picha zitaingizwa katika computer program, zinaingizwa moja moja na kila picha inakuwa inatuambia hiyo kompyuta kuna aina gani za wanyama na kuna kiasi gani cha wanyama kwa kila picha. Serikali imetenga jumla ya shilingi za Kitanzania takriban bilioni 4 kwa mwaka huu kwa ajili ya zoezi la kuidadi wanyamapori nchi nzima, na hadi sasa tukiwa sisi tumefanya 65% ya maeneo ya sensa, fedha iliyotumwa na serikali ni takribani bilioni 2.7 ambayo ni sawa na 67% ya fedha ambayo serikali imetenga kwa ajili ya zoezi hili la sensa ya wanyamapori kwa nchi nzima.
Mkuu wa kitengo cha utafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori TAWIRI amesema kwamba sensa hiyo inafanyika ili kutambua idadi ya wanyama waliopo ili kuweza kuwasaidia wafanya maamuzi kujua idadi kamili ya wanyama waliopo.
Naitwa Dr. Hamza Kija, ni mtafiti mkuu na msimamizi wa kitengo cha kuidadi wanyamapori Tanzania. Kitaalamu kinaitwa Tanzania, inaitwa Conservation Information and Monitoring Section. Hapa tuko hifadhi ya Tarangire ambayo ni sehemu ya mfumo ekolojia Tarangire Manyara Ecosystem, na tuko hapa kwa ajili ya zoezi linaloendelea la kuidadi wanyamapori katika mfumo huu wa Tarangire Manyara. Kwa sensa hii tunafanyia sensa wanyama aina tano. Tunahesabu tembo, Lakini pia tunahesabu nyati, tunahesabu pofu akiwa mnyama wa tatu, tunahesabu giraffe ama twiga kama mnyama wa nne, na mnyama wa tano tunayemhesabu ni zebra ama pundamilia.
Lengo la sensa ni nini?
Kimsingi lengo la sensa ni kutaka kupata idadi ya wanyamapori, idadi sahihi ya wanyamapori katika eneo hili na Tanzania kwa ujumla. Katika mfumo ekolojia wa Lake Manyara Tarangire, hii ni sensa ya 23. Sensa katika mfumo huu zilianza mwaka 1987, na kwa haraka tu nikiangalia matokeo ya nyuma, tumekuwa na idadi nzuri ya nyati. Kwa sensa iliyofanyika mwaka 2019, kabla ya hii tumekuwa na idadi ya nyati takribani 18,000 na tumekuwa na tembo takribani 4,500.